Lakini tuna kazi kubwa pia ya kufufua chuo kikuu cha SEKOMU. Hii ni kazi kubwa sana ya kufufua chuo kile. Tumeshirikisha serikali yetu na tumeshauriwa na tumepokea ushauri ule, na sisi tumeona kwamba ni vizuri tusiweke nguvu sasa kwenye chuo kikuu, bali tuanzishe chuo cha kati ambavyo vitatoa kozi za NACTE, certificate na diploma. Na tunashukuru kwamba tutaanza hivi karibuni, chuo kile kitaanza katika mwaka huu. Tutapokea wanafunzi kwa hatua tuliofikia. Tumeshapata ile barua ya kuruhusiwa kutoka vyombo vinavyohusika. Kwa hiyo tutaanzisha kozi pale kwa mwaka huu katika chuo cha SEKOMU. Na sasa itabadilisha jina kidogo. Jina halitakuwa SEKOMU tena, litaitwa Koteti, Koloa Technical Training Institute. Koloa Technical Training Institute. Kwa hiyo kwa kuwa na chuo hiki cha Koteti, tutaweza kupokea kozi za kufanya kozi za certificate na diploma kwa kozi mbalimbali, na tunaanza na kozi ya pharmacy katika mwaka huu. Tunashukuru kwamba hata Wizara ya Afya kupitia bodi ile ya pharmacy wameshatupa kibali ili tuweze kuanzisha kozi ile katika kituo chetu cha Magamba. Kwa hiyo haitakuwa SEKOMU tena, itakuwa Koteti. Tumeweka kipaumbele pia katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba mafundisho sahihi ya neno la Mungu yanafundishwa katika dayosisi.
Jina langu ni Mchungaji Michael Mlondakweli Kanju, msaidizi wa askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Lushoto. Tupo hapa kumshukuru Mungu baada ya kutimiza mwaka mmoja tangu tulipoingizwa kazini tarehe 9 Mei mwaka uliopita. Tuna mengi ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutunza. Tumeendelea kuona upendo wake, hata kwa jinsi ambavyo wanadayosisi wanaendelea kutupa ushirikiano katika dayosisi yetu. Lakini sio wanadayosisi tu, hata kwa upande wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeendelea kuona msaada wao katika uongozi wetu. Katika nyanja mbalimbali ambazo tumeendea, tumeendelea kuona ushirikiano kubwa. Tuzidi kumwomba Mungu azidi kutubariki na akaendelee kutupa miaka mingine ya neema hata kwa siku zijazo. Asante.
Kwa jina ninaitwa ndugu Peter John Singano, mkurugenzi wa fedha na utawala KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa mafanikio ambayo yameonekana katika kipindi hichi. Tumeingia katika kipindi ambacho ni kigumu kidogo, ni kipindi ambacho kina madeni mengi kwa dayosisi yetu, lakini tunawashukuru washarika kwa jinsi walivyopokea uongozi wa Baba Askofu na kushirikiana naye katika kipindi hichi cha mwaka mmoja.